Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, ikiwa leo hii ni tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2025, imeweza kusalia siku chache tu uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka 2025 uweze kufanyika. Sasa mapema leo hii Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kupata pigo kubwa kutokana na kile kinachozidi kusambazwa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye kutumia nguvu kupita kiasi kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa itakuwa vyema iwapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Pia ni vyema iwapo utaweza kulike video zetu ili moja kwa moja YouTube iweze kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za Jamhuri ya Tanzania.
This lady right here is Samia Suluhu. She's the current president of Tanzania, and people are starting to call her a dictator. Can you believe that? The first female president in East Africa is now being labeled a dictator. Let me explain how this happened. Right now, X is blocked in all of Tanzania. Can you believe that? Twitter, it's blocked in all of Tanzania. And now the government, they are coming out and they are saying that they did this for security reasons to avoid spreading of misinformation and foreign propaganda. But the people, they're saying you're lying. You're doing this to silence the opposition. You're silencing the critics. The Tanzanian elections are about to happen and she knows she cannot win this. So what does she do? She arrests the popular opposition leaders like Tundu Lissu. Can you believe that? Because she knows she's not going to win, she instead arrests the person she thinks is going to win. This is crazy. So right now, people that oppose Samia Suluhu, they are either arrested, abducted, or even unalived, which makes the Tanzanian people, they use VPN, they go on X and post AI pictures like this of Samia Suluhu as the dictator. So right now, digital freedom in Africa, it's under threat. Countries like Ethiopia, Nigeria, they have banned X. Can you believe that? Also Kenya, they have passed a bill in which the government, they can monitor what you post on social media. This is just crazy. We need to speak up. But do you believe what the government is saying? Do you believe that they blocked Twitter because of misinformation and security purposes? Or do you believe they're just trying to silence people?
Naam, mtazamaji wangu, natumai umeweza kusikiliza kipande hicho cha video kwa njia moja ama nyingine. Hivi sasa Tanzania wengi wanazidi kujiuliza maswali, hasa vijana wa Gen Z. Je, ifikiapo tarehe 29 mwezi huu wa 10 mwaka 2025, Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuweka siku hiyo kuwa ni siku ambayo hakuna yote yule atakaye kujihusisha na kazi, bali zoezi la upigaji kura. Mtazamaji wangu, amini usiamini, vijana Gen Z hawajaweza kukubaliana kabisa na Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa wao kuamka kwenda kupiga kura, bali wapo na msimamo ya kwamba watakapoweza kuamka tarehe hiyo wataweza kujumuika na kuanza maandamano ya kupinga uongozi mzima wa serikali ya awamu ya sita kwa wao kufanikisha azma nyingine ya kuingia Ikulu kwa mara nyingine kupitia uchaguzi huu. Mtazamaji wangu, amini usiamini, hivi sasa vijana Gen Z wanafahamu kwamba Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kupata ushindi wa moja kwa moja, kwani wagombea wawili wa urais waliokuwa wapinzani wake wakuu wapo gerezani na hawatakuwa wakigombea nafasi ya urais, ikionekana vyama vingine vikiwa dhaifu. Kuwa vigumu kupinga Rais Mama Samia Suluhu Hassan kurejea afisini, inayozidi kuonyesha wazi kwamba atakuwa ameweza kujipa ushindi wa moja kwa moja. Mtazamaji wangu, hii ina maana ya kwamba kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu hivi sasa ndipo ambapo Watanzania wengi wanazidi kuamini kesi ile ilikuwa ni project ambayo serikali iliamua kubuni ili kupunguza makali yake Mheshimiwa Tundu Lissu, kwani Mheshimiwa Tundu Lissu aliyekuwa mpinzani bora na mpinzani aliyeaminika na Watanzania wengi, ya kwamba kipindi na wakati ambapo ataweza kugombea nafasi ya urais moja kwa moja ataweza kushinda uchaguzi huo, na ndipo ambapo sote tunaona hivi sasa kuna kesi ya uhaini inayozidi kumkabidhi hadi Novemba tarehe 23, kipindi na wakati ambapo uchaguzi mkuu utakuwa umeweza kukamilika. Sasa mtazamaji wangu, ningependa nifanye recap kidogo ya manifesto yake Mheshimiwa Tundu Lissu aliyokuwa ameweza kuyazungumzia na hata vijana Gen Z kuyaamini na kuamini kwamba kipindi na wakati ambapo Siku ya upigaji kura itaweza kufika, Mheshimiwa Lissu aweze kupigiwa kura kuingia afisini kuongoza Jamhuri ya Tanzania. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kufanya uhamasishaji na hata kuzungumzia yeye kuweka ajira kwa vijana Gen Z katika serikali ya awamu ya 7, jambo ambalo ni tofauti kabisa na kile ambacho vijana kunradhi, viongozi wakuu wa chama cha CCM na ushirikiano wa viongozi wakuu wa chama cha CCM hivi sasa wanazidi kutofautiana na vijana Gen Z, kwani viongozi kama rais wastaafu akina Mheshimiwa Jakaya Kikwete bado wapo katika uongozi wa chama cha CCM na kwa mara nyingine watakuwepo katika serikali ya awamu ya 7, jambo ambalo vijana Gen Z hawangependa liweze kutokea. Wanaamini ya kwamba kutokana na yeye kustaafu basi ni vyema kujiondoa na siasa za Jamhuri ya Tanzania. Na mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine inaonekana kuwa ni wazo bora sawia na kile alichoweza kukifanya rais katika taifa jirani la Kenya. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta baada ya kustaafu kuondoka madarakani hajaweza kujihusisha na siasa zozote zile hadi juzi kati tulipoweza kumwona katika mazishi yake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hatua ambayo Watanzania wangependa iweze kufuatiwa na viongozi wa Jamhuri ya Tanzania, ila imekuwa tofauti kabisa na Mheshimiwa Jakaya Kikwete ambaye amekuwa mstari wa mbele kupiga kampeni kwake Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Pia madai yakiwa ya kwamba ameweza kuchangia pakubwa kuangusha viongozi wengine wa CCM waliokuwa wakitaka kupeperusha bendera hiyo kwa kiti cha urais, bali yeye kumchagua Rais Mama Samia Suluhu Hassan, jambo ambalo vijana wengi wa Gen Z hawajaweza kulifurahia. Vile vile, mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, Mheshimiwa Tundu Lissu aliaminika kujaribu kurekebisha mfumo wa no reform no election, jambo ambalo Watanzania wengi waliweza kulisubiri. Vile vile kuna uhuru wa vyombo vya habari na hata mawasiliano kupitia mitandao ya kijamii, jambo ambalo hivi sasa viongozi wakuu wa chama cha CCM na hata serikali ya awamu ya 6 wameweza kulemaza pakubwa kuwasiliana kwa vijana wa Gen Z kupitia mitandao ya kijamii kwa madai ya kujaribu kuzima mitandao hiyo kuepusha upotoshaji wa habari, jambo ambalo bado vijana Gen Z hawajaweza kulikubaliana nalo. Vile vile, mtazamaji wangu, mgombea wa urais ambaye anatarajiwa kupinzana naye Rais Mama Samia Suluhu Hassan, mtazamaji wangu, amini usiamini, hana hata uwezo wa kufikisha kura nusu. Hivyo basi ushindi wa moja kwa moja unazidi kupatikana kwake Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ila ningependa tujikumbushe nia aliyokuwa nayo Mheshimiwa Tundu Lissu. Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kudai wazi kwamba kwa kuwa Tanzania wataweza kusimama naye na wapo tayari kwa mabadiliko yaweze kufanyika katika Jamhuri ya Tanzania. Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kudai kwamba kipindi na wakati ambapo ataweza kuamka na kuwania kiti cha urais, jambo ambalo limeweza kulemazwa na kesi yake, yeye angependa aweze kugombea nafasi ya urais na vyama vingine vyote vile vya kisiasa isipokuwa chama cha CCM wasiweze kumuunga naye, ila vyama vingine vyote waweze kujiunga na chama Chadema ili katika ugombeaji wa urais uweze kuwa na viongozi wawili tu, Rais Mama Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Tundu Lissu. Hapa ndipo ambapo ukweli wa mambo Mheshimiwa Tundu Lissu angeweza kupata ushindi wake, ila hilo halijaweza kufanikishwa kutokana na kesi inayozidi kumkabidhi, ambapo inaaminika ya kwamba kipindi na wakati ambapo viongozi wa serikali awamu ya sita wataweza kushinda katika kinyang'anyiro hiki cha urais, basi moja kwa moja kesi hiyo wataweza kuitupilia mbali, kwa kuwa watakuwa wameweza kumaliza zoezi la kulemaza ugombeaji wa urais wake Mheshimiwa Tundu Lissu. Mtazamaji wangu, uongozi huu wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambao Watanzania wengi wanaamini anatumia nguvu kupita kiasi umeweza kuitwa dikteta. Je, mtazamaji wangu, wewe mtizamo wako ni upi kwa uongozi huu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan? Ni uongozi wa kufurahisha na ni sawa vijana Gen Z ama Watanzania wote kumpigia kura katika uchaguzi huu wa mwaka 2025, ama vijana Gen Z waweze kufanya maandamano kama wanavyozidi kuratibu kuyafanya siku baada ya siku, ili waweze kuondoa jamhuri hii ya Tanzania na kuiweka katika mikono ya kiongozi mwingine.
Kiongozi mwingine hapa hivi huenda tukaweza kuzungumzia majeshi ambao wanaonekana kuwa ange na hata kusubiri utumiaji wa nguvu kupita kiasi kipindi na wakati utakapofanywa kwa raia. Hivyo basi huenda tukaweza kushuhudia jambo kama hilo kwa wao kuchukua usukani wa kuongoza Jamhuri ya Tanzania. Ila mtazamaji wangu, usisahau kutochia maoni yako katika uwanja wa comment section, ila ni vyema kwa wewe hapo kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.